Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hii barabara yani kwa juhudi za Rais Samia Suluhu na mbunge wetu tumempokea mikono miwili.
Tunalima mahindi, maharage na vitunguu pia. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea barabara jijini kwetu Mbwila, kutoka Mbwila kuelekea Ukisi Lifuma. Maana saizi hata mashamba tumepanua kwa kuona barabara imeshafika mashambani mwetu.
Tuta nani mazao huku tutauzia. Hatutaweza kwenda nyumbani kuweka nyumbani, wateja watakuja huku huku watafanya nani, watanunua rahisi hapa hapa jirani.
Shukuru juhudi za serikali, hasa rais wetu kwa kuweza kutuletea pesa ambazo zinafungua barabara ambazo hatukufikiria kama zingeweza kufunguka kama hizi, kwa sababu zinaenda huko ziwani ambako wenzetu hakuwahi kuona gari wala pikipiki wala baiskeli. Kwa tunashukuru kwa sababu kufunguka hizi barabara kutafanya wenzetu huko waweze kupata bidhaa kutoka huku na sisi pia tukapeleka bidhaa zetu, kwa sababu wenzetu huko hata chakula wao kule ni mihogo tu. Sasa hivi wataweza kupata mahindi kirahisi.
Niliomba serikali ikomboe tarafa ya Mwambao kwa kuleta barabara, kwa sababu kuna vijiji huku wananchi wanazaliwa mpaka wanakufa hawajawahi kuona gari, hawajawahi kuona baiskeli wala pikipiki. Lakini vile vile barabara hizi zina faida kubwa sana kwa uchumi wa maeneo haya. Kwa hiyo serikali iliweza kutuma wataalamu wakaja kufanya uchunguzi, upembuzi yakinifu na usanifu kwenye hizi barabara. Tukaweza kutengewa shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya barabara hizi zinazounganisha kata za Milimani na tarafa ya Mwambao.
Kimsingi barabara hii itanufaisha wajasiriamali kama mnavyoona. Hili ni shamba la vitunguu ambalo lipo jirani kabisa na barabara. Maana yake ni kwamba awali kabla hii barabara wakulima hawa walikuwa wanapata shida sana kusafirisha mazao, kwa mfano vitunguu, mahindi na mazao mengine kupeleka sokoni. Lakini sasa wanasafirisha kwa urahisi kwa sababu barabara tayari imeshapita kwenye maeneo yao ya mashamba.
Hii barabara ya Lifuma Mbwila ina urefu wa kilomita 18 mpaka kule chini Mbwila kabisa pale, nani Lifuma pale ziwani. Mpaka sasa tumefanya urefu wa kilomita 6 ndio tunaendelea nayo, na tunatarajia hii phase 2 ambayo itaisha mwakani mwezi wa 3 tufanye karibu kilomita 5 kutoka zile 4 za kule. Kwa hiyo tukatuma tufanya 5 na ni kilomita 9. Lakini pia pamoja na hayo tutakuwa tuna kazi nyingine ya uchimbaji wa mitaro, maana mvua inakaribia kuja, kwa lazima pia tuchimbe mitaro ili kuitunza barabara yetu ile ambayo tumeshaichimba mara ya kwanza na hii ambayo tunaendelea nayo sasa hizi, ili kuepusha maji yasije karibu barabara yetu kipindi tunaendelea kufanya huu mradi.
Barabara kwa kweli ina changamoto kubwa sana kwa sababu kuna milima mikali na kuna mawe mengi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.